Ruto, don't be a coward. Musalia, don't be a coward. Deal with these people once and for all. Mimi natoka hapa Turbo. Kutoka kwa Mheshimiwa Ruto kwenda kwa nyumba yangu ni dakika 7. Please, what I saw in 2007, nikiendesha gari mwenyewe kutoka Nairobi nikafika hapo Turbo. Nilikuwa nabeba mwili ya mtu naweka kando ya barabara. Nabeba mwili ya mtu mwingine naweka kando ya barabara ndio magari zipite. I did it mimi mwenyewe na mikono yangu. Mtu akianza kuongelea mambo ya 2007 post election violence yenye tuliona hii Kenya, please Mheshimiwa Musalia usiwe muoga. Mheshimiwa William Ruto usiwe muoga. Any leader mwenye anaongelea vitu ya 2007 post election violence, watu walikufa, huyo mtu shika saa 11 asubuhi. Hatutaki kuenda hiyo barabara. Hatutaki, tunataka amani. Watu wa Malava, si nyinyi watu wa amani? Mnataka watu wapigane Kenya hii kweli? Ruto, acha uoga bwana. Wewe nipatie hiyo kiti, mimi nitashika mwenye analeta ukumbafu hapo. Mimi mtoto wa pastor. Let's not talk about 2007. Watu walikufa, damu ilimwagika. Ruto, don't be a coward. Musalia, don't be a coward. Deal with these people once and for all. Tunataka tuishi kama watu wa Malava. Nikitembea kwa barabara hapa, wananipatia kwa miwa kidogo, mimi nakula nikizunguka umumu. We want peace in this country. Don't talk about 2007. We are in a healing process. Musalia, sisi nataka kueleza hivi. We want to negotiate for power. Tunataka uongozi ije huku chini. Now we want to start early negotiations. Waluhya sisi number 2 Kenya mzima. Ukweli uongo? Sisi number 2 kwa population. Sisi nataka next government. Hakuna kuteremka huku kwa Lake Victoria. Sisi tunapanda tu hapa Sugoi, hapa Sugoi. Na Kevin, shikilia tu president hivyo vile unashikilia. Shikilia yeye kabisa. Tukienda kupanda hapa Sugoi, tunataka to negotiate as a Luhya community. We want kiti ya deputy president so that 2032 Musalia Mudavadi is the next president of the Republic of Kenya. Hiyo itakuwa sawa sawa.